Mambo vipi popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya kabisa ukiwa unaendelea kuenjoy na kuselelea matangazo ndani ya Mfalme wa Soka channel pendwa kabisa hii, ambapo Friji Bovu na kwepo hapa kujuza taarifa mbali mbali za kimichezo. Tunajua ligi imesimama na ni kuelekea michuano ya FIFA Series ambayo inafanyika pale nchini Rwanda, timu yetu ya taifa ya Tanzania ambapo sasa hivi iko kambini, itaenda kucheza mchezo wake dhidi ya Liechtenstein, lakini shughuli ipo hivi. Wakati ligi imesimama basi mambo ni mengi ambayo yanaendelea. Sasa kuna vingi ambavyo nilikuwa nafanyia upembuzi yakinifu ili kuweza kuyabaini na kuyaweka hadharani, na watu wengi wameniuliza maswali, wamekuja DM, watu wengi wamenipigia simu wenye namba zangu, na kama wewe huna namba yangu pia unaweza ukaniambia nikakuwekea hapo. Na watu wananipigia simu wananiulizia vipi kuhusiana na Simba, sajili ambazo wanaenda kuzifanya, lakini sajili ambazo wamekwisha kamilisha. Nikwambie tu mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba wameshawasainisha wachezaji wao mkataba na wameongezea mikataba. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao imeongezwa hivi karibuni ni pamoja na Yusuf Kagoma, ambapo Yusuf Kagoma ataenda hadi 2028. Lakini pia mtaalam kabisa Rushine Roke ataenda hadi 2027, lakini mtaalam kabisa Elie Mpanzu Kibisawala anaenda hadi 2028 pia. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mnyama ameongezea wachezaji wake mikataba na hawako tayari kuachia mchezaji yoyote kwa sasa. Wachezaji wote ambao wanawaona wana potential kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara pamoja na michuano ya CAF Champions League kwa msimu ujao, basi wako tayari kuhakikisha wanawapambania na kuweza kuongezea mikataba. Uzuri tu ni kwamba wachezaji wao wenyewe kwa sasa utulivu walionao Simba, wachezaji wanavutiwa kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho na wanavutiwa maisha ndani ya Simba. Ndio maana ulimuona pia Elie Mpanzu Kibisawala akiweza kuongezewa mkataba na akafurahi mwenyewe, furahi kweli kweli, kwa sababu anaona kabisa ni timu yenye progress, lakini pia timu ambayo imeleta mapinduzi na mabadiliko ya kiasi kikubwa sana mara baada ya kocha pia Steven Barker kuingia pale na kuweka userious, lakini pia hata viongozi wametengeneza utulivu kwa sasa na kuna kitu ambacho wanataka kukijenga. Sasa moja ya story ambayo nimejaribu kuulizwa maswali mengi sana ni kuhusiana na nyota wa timu ya taifa Tanzania, nyota ambaye aliwaka sana kwenye michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 2017 kama unakumbuka, kule nchini Gabon, ambako ni nyota ambaye kwa sasa ukizungumza moja ya viungo bora kabisa ya viungo wa kabaji yumo kwenye hiyo orodha. Unavyomtaja Yusuf Kagoma kwa upande wa wachezaji wazawa, basi pia Adolf Mtasingwa yule wa Azam FC, hauachi kumtaja Kevin Nashon Naftal ambaye amewaka sana. Kevin Nashon Naftal nyota ambaye amepiga sehemu mbalimbali, amecheza Singida Black Stars, lakini pia amecheza Pamba Jiji na TP Lindanda na maeneo tofauti tofauti, na sasa yuko kwenye rada za Simba Sports Club. Taarifa ikufikie kwamba ni swala la muda tu. Nyota huyu kwa sasa yuko timu ya taifa ya Tanzania, ameitwa huko, lakini ni tayari ni nyekundu na nyeupe. Simba Sports Club umekwisha malizana naye, na taarifa zinaniambia kwamba dirisha kubwa pale mwamba huyu basi ataenda kuvaa jezi ya Simba kwa maana nyekundu na nyeupe. Huyo ni nani? Kevin Nashon Naftal, kiungo mkatashanga, moja ya viungo wa katashanga kweli kweli pale katikati ya kiungo, wamekuwa wakiharibu sana pale katikati ya kiwanja. Wao wanaitwa ni midfield destroyer, yani wale viungo waharibifu. Unakuja ukiwa unajiamini kwamba uko kamili gado, lakini unapofika kwa Kevin Nashon Naftal pale ndo mwisho wa matatizo. Kama ni Kigoma basi ni mwisho wa reli, kwa sababu hakubali yeye pamoja na Kagoma, tabia zao ni zinafanana, Kevin Nashon Naftal. Kwa hiyo unavyokuwa na mtu kama Kevin Nashon Naftal alafu na Yusuf Kagoma, hiyo timu kupitika na kuwa ngumu sana, hasa kufikiwa katika eneo lao la backline, kwa maana ma center half wale wa Simba kufikiwa inakuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo naamini ya kwamba Kevin Nashon Naftal ataenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Simba, na taarifa ilifikia kwamba wa kwanza kumuhitaji alikuwa ni Yanga, na msimu jana wananchi Young Africans walikuwa tayari wameshaingia sokoni na kumhitaji huyo mchezaji. Mambo machache tu yaliweza kupelekea nyota huyo asisajiliwe ndani ya Young Africans, lakini awamu hii pia nyota huyu Yanga pia walimtarget kuelekea dirisha kubwa, lakini cha kushangaza kocha Pedro Gonçalves akasema anataka walau wajiridhishe, amtazame kwenye mechi moja mbili hadi tatu, yani walau mechi tatu hivi ili aweze kujiridhisha kwamba pengine anaweza akamfiti kwenye kikosi chake. Lakini wakati hayo yanazungumzwa anaendelea, Simba Sports Club akapindua meza juu kwa juu mnyama na akaweza kumchukua huyu mwamba na tayari kandarasi yake inasoma.
Ni kwamba kwa sababu tu bado dirisha la usajili halijafunguliwa, lakini tayari mazungumzo ya awali yamekamilika na mchezaji tayari amekwisha maliza kila kitu. Kinachosubiriwa ni mchezaji kwenda kudondoka au kumwaga wino. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya upembuzi yakinifu, niliona baadhi ya watu waliandika andika kwenye mitandao yao, lakini nikasema ngoja nijiridhishe, niende chimbo na mimi wafahamu, siwezi kuja na taarifa ambayo haina uhakika au taarifa isiyokuwa na ukweli. Kwa hiyo kama Friji Bovu nimezama chimbo na of course tayari bwana mnyama amekwisha malizana naye Kevin Nashon Naftal. Kevin Nashon Naftal ni kiungo namba 6 ambaye pia anaweza kucheza kama namba 8. Yeye by nature ni defensive midfielder ambaye ni destroyer, mharibifu, lakini pia ni deep lying playmaker ambaye anaweza kuzama chini, kucheza katikati ya mabeki wakati na kuhakikisha anasambaza pia mipira mzuri zaidi kwa kuanzisha mipira mashambulizi, kwa maana yeye anapenda sana kucheza direct football, kitu ambacho Steven Barker anakipenda sana. Sasa Steven Barker hapendi wachezaji ambao wanapiga pasi za nyuma, na ndio maana uliona Alassane Leonardo Kante anaanzia bench sometime, anaanza na Ido Joseph Loemba, na ndio maana unaona Alassane tangu amerejea akipewa hizo dakika chache anaenda kuonyesha ubora wake, kwa sababu kocha anahitaji zaidi timu ambayo muda mwingi inapiga kambi kwa adui, yani sio timu ambayo inakubali inaruhusu kuja kwenye eneo lako, na ndio maana hata Yusuf Kagoma this time around amekuwa akipiga zaidi pasi za mbele na amekuwa akitengeneza mashambulizi zaidi kwenda mbele. Sasa akiongezwa na mtaalam kabisa Kevin Nashon Naftal, Simba anakuwa superb sana kwa sababu experience alionayo ni kubwa. Ni mchezaji ambaye amecheza vilabu tofauti tofauti na pia amewahi kupata nafasi ya kuitwa sana kwenye timu za taifa, na hata sasa bado timu ya taifa ana experience na exposure pia. Lakini kingine, yuko na maturity ya kiwango cha juu sana. Level of maturity ya kwake ni kubwa, hata akijieleza unaweza ukasema huyu ni fantastic captain. So to me, nafikiri moja ya silaha kubwa ambayo Simba anajaribu kuisuka ni kuboresha katika eneo lao la kiungo kwa upande wa wazawa, na hapo pia wakifikiria kuongeza au kupata mshambuliaji katika dirisha kubwa. Hiyo ndio kilio kikubwa sana cha Steven Barker kwa sasa anajaribu kupambana kumpata mshambuliaji hatari ambaye ataenda kufunga sana katika msimu ujao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa sababu Jonathan Sowah mpaka sasa bado mwafaka wake hujapatikana, na atakuja kupa taarifa ya Jonathan Sowah hali itakwenda vipi, na je, mnyama ataendelea kubaki naye ama vipi, utakuja kufahamu pia. Lakini kwa Kevin Nashon Naftal na kuhakikishia huu ni mnyama na yuko tayari kucheza ndani ya Simba. Fahamu ya kwamba ameshawahi kucheza na Kagoma akiwa pale Singida, lakini pia amewahi kucheza na Nixon Clement Kibabage. Hao wote wameshawahi kupita pamoja. Lakini ni mchezaji ambaye amepita kwenye makuzi na malezi ya kandanda. So kwangu mimi, kwa upande wa Simba Sports, kwa upande wa wachezaji wazawa, huyu jamaa ana deserve kucheza. Na nilishawahi kusema why huyu mchezaji anacheza hizi timu za kawaida kawaida, why hapati nafasi na exposure ya kucheza timu kubwa kama Simba, kama Yanga, kama Azam? Kwa sababu mchezaji kama huyu ni hazina. Sasa hazina kama hii unapaswa kuipa nafasi taratibu taratibu, ili uanze kuijenga na kuimarisha kwenye michuano ya CAF, kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu Uarabuni huko, hasa Afrika Kaskazini, wana waadmire wachezaji wao na kuwa proud, yeah, wanawapa sana nafasi, na ndio maana unaona wachezaji wanakuwa wakubwa, wachezaji wanaanza from the grassroots, alafu wanakuwa taratibu taratibu, unawajengea mentality ya ushindi, lakini pia unawapa exposure, mwisho wa siku wanakuwa wachezaji wazuri sana. So kwangu nafikiri Simba anajaribu kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa tishio. Kumbuka mnyama anataka kuchukua ubingwa msimu huu, lakini pia anataka kurejea kwa makali yake, arejeshe makali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Amedondokea pua, hataki kurudia hiyo hali, na ndio maana taratibu taratibu kila mchezaji ambaye wanamuona ni potential kwa sasa wanamchukua, lakini pia kila mchezaji ambaye wanamuona ni potential wanamuongezea mkataba. That's how big clubs wanatakiwa kuwa. Hautakiwi kusubiri, na Simba amekuwa na hiyo mitego na mitihani ya kusubiri sana hadi mwisho wa msimu, wachezaji wanamaliza mikataba ndo wanakuja kuanza kuwabembeleza, kama kina Zimbwe, kama kina Chama kipindi kile. Hiyo ni mbaya, lakini this time wameona mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja, miaka miwili, wanamdabo, wanamuongeza pale pale, ili inapofika mwishoni mwa msimu anamaliza mkataba wake, kama watakuwa na wana uhitaji naye, kama wataona ana potential, kama wataona ana uwezo wa kuendelea kusalia pale, inakuwa rahisi kuzungumza naye. Lakini ukimpa mchezaji potential mkataba mapema, hauna tena zogozogo na wala hautakuwa na kashikashi wala hautakuwa na shida wala shaka yoyote kwamba huyu jamaa kuna timu itamchukua. Kwa hiyo nafikiri wanajaribu kuanza kwenda kwenye falsafa za mpira wa Ulaya unavyotaka. Unaona leo Arsenal mchezaji kama Bukayo Saka anaongezewa mkataba mrefu, wachezaji wazuri tu, ikifika wakishakata miaka miwili, imesalia labda miaka miwili mitatu, wanamuongezea mitatu minne mitano. That's how big clubs wanafanya popote pale duniani. So Simba wameanza kupita kwenye level ya vilabu vikubwa duniani ambavyo wanafanya kwa sasa. Mchezaji kabla hajamaliza mkataba wao wanamalizana naye.
Bana, endelea kusubscribe salama kengele hapo kama kawaida kwa ajili ya kuletea mambo mazuri kweli kweli ya kimichezo. Vile to Friji Bov pale kwenye Instagram unaweza ukanipata kupitia jina la Friji Bov ama David Pascal. Asante. Endelea.